Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Hello Mtanzania na mwanafamilia wa Limo Media. Habari za muda na wakati huu. Kama tunavyofahamu Mtanzania au mtu yoyote unapoagiza vitu kutoka nje ya nchi kuja Tanzania, basi vifikapo bandarini lazima vikaguliwe na kutathminiwa kiwango cha wewe mmiliki kulipia vitu hivyo ulivyoagiza kodi ya TRA, ambayo ndio imekuwa sababu kubwa ya kuchangia maendeleo ya nchi. Kama ijulikanavyo, ukishakadiriwa kiasi cha kulipia mizigo yako, basi utapewa muda wa kulipia huku mizigo yako ikiwa bado inashikiliwa na bandari mpaka utakapolipia ndipo ukabidhiwe mizigo yako hiyo. Vilevile inajulikana kwamba kisheria muda unaopewa wa kuilipia mizigo yako kodi ni ndani ya miezi 3 tu. Kama ndani ya miezi 3 utakuwa umeshindwa kulipa mizigo yako kodi, basi wahusika wa TRA bandarini huchukua jukumu la kupiga mnada mizigo yako hiyo. Sasa taarifa iliyotufikia inadai kwamba mamlaka ya mapato nchini TRA imezuia makontena zaidi ya 1000 bandarini ambayo yanaonekana kuwa ni ya baadhi ya vigogo na makampuni makubwa hapa nchini. Na kwa sasa imedaiwa kwamba endapo hayatolipiwa ndani ya siku 30 basi yatapigwa mnada. Inadaiwa pia kuwa baadhi ya taasisi hizo zenye makontena bandarini ambazo ndio zimepewa siku 30 kuyalipia ni Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP, Inspekta Jenerali wa Polisi, Klabu ya Simba ya Dar es Salaam na kampuni ya Kidoti inayomilikiwa na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo. Kupitia tangazo la kamishna wa forodha na ushuru wa TRA Usaje Asubisye kwenye gazeti la serikali la Daily News la Disemba 19 limeorodhesha mali na wamiliki wake huku likitoa siku 30 kuziondoa. Mamlaka ya mapato inautangazia umma kuwa bidhaa zilizoorodheshwa zitatambuliwa kuwa zimetelekezwa endapo hazitaondolewa kwenye maeneo ya forodha ndani ya siku 30, lilisema tangazo hilo. Kampuni ya Kidoti inayojishughulisha na urembo iliagiza kontena namba HJCU 232 0135 la nywele bandia Airways ambazo zimekwama bandarini hapo. Kukwama kwa makontena hayo bandarini kumekuja ikiwa ni miezi 3 tangu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kukumbana na mkasa kama huo baada ya kuagiza makontena 20 yenye thamani aliyodai yalikuwa kwa ajili ya shule za mkoa wake. Makonda alitakiwa kulipa ushuru wa shilingi bilioni 1.2, jambo ambalo lilikuwa gumu kutekelezekana na baadaye TRA ililazimika kuzigawa thamani hizo baada ya minada takribani 3 kukosa wateja. Mtazamaji wetu, hayo ndiyo yaliyotufikia na mimi nikaona nikufikishie na wewe. Comment chochote hapo chini na mimi nitakisoma. Pia niwakumbushe msisahau kusubscribe na kulike. Jina langu naitwa Rehema Kavishe na hii ni Limo Media. Asante.